Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Kenya. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Embakasi East, Babu Owino, ameamua kukinukisha katika taifa la Kenya, jambo ambalo limeweza kusababisha taharuki kutanda kwa kutangaza majina ya majambazi wahuni wote hadharani mchana peupe waliomvamia seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi. Ikumbukwe ya kwamba kuna kanda na iweke hewani ili tumsikize yeye mwenyewe, msije mkasema ni matamshi yangu ambayo naileta hapa katika platform yetu ya Omokenya TV. Sasa Babu Owino amezungumzia jambo hili na kuanika majina wazi majambazi wahuni waliotaka kumuua Godfrey Osotsi. Seneta huyu alikuwa ananyolewa, alikuwa kwa kinyonzi, baadaye akavamiwa na wahuni wakora vile inadaiwa, na hata kamera za CCTV ziliweza kuonyesha hadharani vile aliweza kupigwa hapa na pale na kuangushwa chini, wakimpiga mateke kwa mdomo kila mahali na damu kumwagika chini, kumaanisha walikuwa wanataka kummaliza. Kule Kisumu. Naomba kuweka kanda ya Babu Owino usikize vile ameamua kuwaorodhesha wakora hawa wote ambao amedai walihusika katika jaribio la kumuua Godfrey Osotsi. Kabla niweke Babu Owino, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Tumsikize Babu Owino.
So, and this is a list of all these boys. Number one, there's a boy called Lucas Otieno, popularly known as Dogo, from Kisumu, attacked Osotsi. Tinga from Manyatta and sometimes in Nyalenda. There's another one called Buda from Nyalenda. There's Ronnie from Manyatta. There's Alan Owako from Nyalenda. There's Kevin from Badis. There's Kalonje Carlos from Badis Nyalenda. There's Clean Kwere. There's a Tito who was also there to film and also to attack. There's Boy Akoth. This is their leader. This is a notorious in Kisumu. This is the person who's attacking people in Kisumu. Everywhere across the country. He moves from Kisumu, comes to Nairobi, hires goons. Raymond Omolo gives him money. He goes to Mombasa whenever there is a rally, he's given money to finance these goons. Kisumu, he finances these goons. There's Brian Otoyo. There's Dube, there's Novi, there's Raso Keyo, there's Sam Molo, Bena Ziza, there's Ronnie. These boys are notorious in Kisumu.
Umesikiza vile ametangaza majina ya wakora hadharani mchana peupe. Sasa kwa sababu kuna kamera za CCTV zinaonyesha wakora waliojaribu kumuua Seneta Godfrey Osotsi, idara ya upelelezi humu nchini DCI, kitengo kile kianzishe uchunguzi ili kujua kwa nini walikuwa wanataka kumuua Godfrey Osotsi licha ya yeye kuwa seneta kiongozi katika taifa la Kenya. Na huyu Babu Owino ameomba amri jeshi mkuu humu nchini Rais William Ruto kuhakikisha ya kwamba amemchukulia hatua kali BS ambaye ni Raymond Omolo, ambaye Babu Owino anadhani kwamba ni mhusika mkuu ambaye alitoa ufadhili kwa wakora ili kumuua Godfrey Osotsi.
Sio matamshi yangu, ni Babu Owino amedai kwamba katika uchanganuzi nilifanya, niliweka sauti hiyo, alidai kwamba Omollo ndiye muhusika mkuu. Sasa kuna tisho lingine ambalo limeweza kutangazwa katika taifa la Kenya kupitia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Amesema ya kwamba ikiwa idara ya upelelezi DCI haiwezi kuchukua hatua, na ni kwa nini wamechelewa kufikia sasa bado kuchukua hatua kuwakamata wale ambao walionekana katika kamera za CCTV. Sasa ametishia kwamba wataanzisha uchunguzi wa kibinafsi kuhakikisha ya kwamba kuna uwajibikaji na ukweli halisi wa mambo upatikane haswa kwa Seneta Godfrey Osotsi, huku akimlaumu PS Omollo. Tusikize.
And having listened to Senator Osotsi, there is absolutely no reason why those individuals who attacked Osotsi will not have been apprehended by now. So if they will not have been apprehended by this time tomorrow, we will be on a trail. We're even going now to institute private prosecution against this PS Raymond Omollo. You see, him together with the Minister for Interior, Kipchumba Murkomen, this is William Ruto's office, and therefore we hold him to account. We saw him firing people over this fuel scam. This is a bigger scam because it has to do with the lives of Kenyans.
Mbona sasa tumeanza kupitia changamoto za hapa na pale kuhusiana na usalama kwa Wakenya? Huyu ni kiongozi anapokezwa mashambulizi hadharani mchana peupe, mtu mwenye yuko na security yake, lakini anavamiwa. Kwa hivyo serikali ya Rais William Ruto itabidi ianzishe uchunguzi na ichukue hatua kali za kisheria kuhusiana na wahusika. Na kwa kusema ukweli ni kwamba mtu hawezi kukuja na kukushambulia pasipofanya kosa lolote. Kumaanisha kuna yule ambaye aliwatuma hawa vijana kumwangamiza seneta huyu ambaye ni Godfrey Osotsi. Ikumbukwe ni majuma mawili tu yamepita tangu Godfrey Osotsi ang'olewe kutoka wadhifa ambaye amekuwa akishikilia aliyokabidhiwa na mwendazake hayati kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Kwa muda mrefu amekuwa the deputy party leader katika chama cha ODM. Hivi majuzi wakati ODM ilikuwa na mkutano unasemekana ni SDC, Special Delegates Convention, walimng'oa Godfrey Osotsi kutoka wadhifa huo kwa sababu yeye alikataa kudance, alikataa kucheza ngoma ile ambayo inapigwa na Oburu Odinga na Gladys Wanga na Junet Mohamed ya kusema ya kwamba two term, two term, two term, two term. Akaingia katika mrengo huu mwingine. Kuna kikundi ambacho kiliweza kuanzishwa na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, Linda Mwananchi. Sasa anashambuliwa, na ikumbukwe kwa muda mrefu sasa Wajaluo na Waluhya wamekuwa wakishirikiana pamoja kisiasa, lakini kwa sababu ya serikali jumuishi inaonekana kuna tofauti za kisiasa baada ya Godfrey Osotsi kung'olewa kutoka wadhifa ambao alikuwa ameshikilia katika chama cha ODM baada ya kukataa kuimba two term. Tutasubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea ikiwa serikali itachukua hatua kali dhidi ya wale ambao ni wahusika haswa waliojaribu kumwangamiza Godfrey Osotsi. What do you think? Je, kutakuwa na haki ama hakutakuwa na haki kuhusiana na uvamizi wa Godfrey Osotsi? Niandikie katika sehemu ya maoni. Je, unaamini serikali itafanya haki? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are Then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.